Honestly speaking, speaking about kudumu katika ndoa nowadays imekuwa ni changamoto sana, sio unanielewa, sio kwa mastaa tu, lakini pia hata kwa watu wa kawaida, yani kudumu kwenye ndoa imekuwa ni kipengele, na most especially pia ukiwasikiliza watu ambao wako kwenye ndoa wanatamani kutoka na ambao wako huku nje, kuna namna kama vile wanakuwa mguu nje mguu ndani, like kuingia alafu au wasiingie. Na most of the women unakuta they are very proud of being single woman au ile single mothers. Anatafuta tu mshikaji anazaa naye, lakini hataki mambo ya ndoa, like we kaa zako huku then mimi nakaa zangu huku, tunakuwa tunalea mtoto yani kinyamwezi. Na ukizingua zaidi unakuta mwanamke anamhudumia mtoto wake mwenyewe yani sio masuala ya ndoa nowadays imekuwa ni changamoto kidogo. Lakini pia mbali na hapo, tunafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alisema kwamba asilimia 60 na kitu hivi, if I'm not mistaken, ya vijana ambao wanatakiwa wawe kwenye ndoa, hapa tunazungumzia age kuanzia labda miaka 18 mpaka 35 hawapo kwenye ndoa. So hii inakuwa inasababisha mambo kama sijui ubakaji and all that. So mambo yanakuwa ni mengi, lakini watu wengi wamekuwa wakizikimbia hizi ndoa. Sasa kwa upande wa Marekani kule, Rais wa Marekani Joe Biden, yeye kwa upande wake ametoboa siri ya kudumu kwenye ndoa kwa miaka 47. Yani tunafahamu ndoa yake sasa hivi ina umri wa miaka 47, kuwa ni kufanya tendo la ndoa kwa ufasaha, yani zile kwichi kwichi kuzifanya vizuri. Kulingana na kitabu kipya kuhusu mke wake Jill Biden ambacho kinaangazia mapenzi yao ya miaka 47, American Woman: The Transformation of the Modern First Lady from Hillary Clinton, Joe Biden alitoa siri hiyo. Sijui unanielewa. So ukisoma hiki kitabu hiki ambacho amekitoa mke wa Joe Biden ambaye anajulikana kwa jina la Bill Biden, ndio anazungumza kitu gani ambacho kimewafanya wadumu katika ndoa yao kwa miaka 47. Honestly speaking, sio miaka midogo, of course ni umri wa mtu huu ambaye sasa hivi tena sio mtu, ni mtu ambaye ana wajukuu, sijui unanielewa. Lakini si imekuwa ni ngumu sana most especially katika kizazi chetu hichi kudumu katika ndoa. Lakini kwa upande wake ameupa upande wa kwichikwichi zile mikazo vizuri pale katika sita kwa sita inakuwa inasaidia sana kudumu katika ndoa. So I was just asking something like Biden tunamwona kama vile ni mzee fulani, so unakuta pia sisi tunamwona mzee, lakini katika sekta yake nyingine unakuta ni mzuri kinoma noma. By the way, hebu tuambie hapo chini kwenye comments kwa upande wako, what do you think ni kitu ambacho kinafanya watu wanadumu kwenye ndoa kwa muda mrefu? Tuambie hapo chini kwenye comments. I go by the name of Zaquisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending, ladies and gentlemen. Sahau subscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.